Na shinikizo za kufunguliwa mashtaka kwa maafisa watatu wa polisi wa AP wanaoshukiwa kuwaua wakili Willie Kimani, mteja wake na dereva wa teksi zinazidi kutolewa. Chama cha mahakimu na majaji kimesema washukiwa hao wafaa kufikishwa mahakamani kwa haraka kushtakiwa. Aidha, wakazi wa Kilimambogo karibu na mto wa Oldonyo Sabuk wanasema kwamba imekuwa hali ya kawaida kwa maiti za waliouawa kutupwa mtoni humo.
Kuondolewa mtoni Oldonyo Sabuk kwa miili mitatu ni jambo ambalo halijawashtua wakazi wa eneo la Kilimambogo, kaunti ya Machakos. Wanasimulia kile wanachokitaja kuwa jambo la kawaida.
Mwezi kwa mwezi unapata watu wanaripotiwa kutolewa hapa, watoto, watu wakubwa, wamama kwa vijana, kwa wazee. Sasa tunashindwa itakuwa namna gani?
Sisi tunapewa hiyo kazi ya kutoa miili na tufurahi kutoa miili hapa.
Wengi wasifahamu kuwa waliopatikana hapa ni watu waliokuwa wakitafutwa kwa muda.
Tuliona imetangazwa kwa TV, some guys got lost, like kutoka Nairobi, a lawyer or something. And jana it was reported by some of the guys walikuwa kwa mto.
Huku wakazi wakipata fikra tofauti kuhusu kisa hicho. Hapa jijini Nairobi, hisia zinazidi kutolewa kuhusu mauaji ya wakili Willie Kimani, mteja wake na mwendeshaji teksi waliokuwa wameripotiwa kupotea. Chama cha mahakimu na majaji kinadai kuwa mauaji ya Willie na wenzake ni mbinu ya kuwatia uoga wanasheria wasihusike na kesi fulani.
We want to call upon the Directorate of Criminal Investigations to conduct thorough and comprehensive investigations in these actions so that those behind these heinous acts are brought to justice.
Wanasheria wametaka kushtakiwa mara moja kwa maafisa watatu wa polisi wa utawala wanaodaiwa kuhusika kwenye mauaji hayo. Mawakili wa Afrika Mashariki chini ya chama chao cha kanda wamejitokeza kutaka hatua ichukuliwe kwa haraka.
Tunaiomba serikali ya Kenya kwa nguvu zote ifate taratibu na sheria ambazo yenyewe imetia saini kuwa mwanachama wa Afrika Mashariki.
Inakisiwa kuwa marehemu walijipata pabaya kufuatia vuta ni kuvute kwenye kesi ambapo Josephat Mwenda ambaye ni mteja wa Willie Kimani alikuwa amemshtaki afisa.